Swala ni haki. Sisi tunahitaji haki itendeke. Yaani tunachozungumzia, haiwezekani kila mechi kubwa maamuzi ya kukosea yanakuwa ya upande mmoja. Yaani mwamuzi akikosea amekosea upande mmoja. Sio kwamba tuna furaha ya kutoa watu nje kuja kuchezesha ndani na kuwadharau watu wa ndani. Hapana. Tunachokihitaji ni maamuzi. Kama unakosea, kosea basi, umekosea huku, umekosea huku. Lakini we kila kukicha unakosea upande mmoja.
Unakosea wewe.
Sasa unawezaje kukosea dhidi ya timu moja tu? Yaani saa hizi tukijumlisha zimechezwa, zinaweza zikawa zimechezwa dabi 8. 6 za uto, 7 za uto, moja ya Azam FC. Hizi kwenye dabi 8 mara 7 waamuzi wamekosea kwa kuinyonga ya Simba.
Kwa zile kauli ambazo wanasema viongozi wa Simba, ipo siku tu tutachoka, mtakuwa mtoki uwanjani.
Sio ipo siku tutachoka, tumeshachoka. Sijui unaelewa? Yaani saa hizi tumeshachoka. Tunachohitaji ni haki itendeke ndani ya uwanja. Anayejiandaa vizuri apate matokeo ya ushindi kwa haki.
Wakili Msomi, kuna vitu viwili na naomba uchague kimoja. Fainali dhidi ya Young Africans Zanzibar, kuna kombe uwanjani. NBC Premier League dhidi ya Young Africans, point 3 uwanjani. Kwako ni kipi kibora? Chagua kimoja wapo, kumfunga Young Africans fainali au kumfunga Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mpira una matokeo matatu, ila kwangu mimi tokeo ni moja tu dhidi ya Yanga. Mechi yoyote ile, hata iwe mechi ya ndoto usingizini. Yaani mimi nikiota namfunga Yanga ndo napata raha ya moyo. Yaani iwe sio, yani nipo usingizini naota mechi ya watani Simba versus Yanga. Yaani mimi namkanda Yanga, mimi napata raha. Ukiniambia nichague moja, hapo sitoweza kukupa jibu. Yaani mimi maana yake hakuna mechi ya kuchagua. Mimi ninachohitaji, nimejiandaa kwa mechi zote, ni kumfunga Yanga, si vinginevyo. Mwana Simba yoyote uliokuwepo popote, pigana kuhusu kumfunga Yanga. Kwani mimi kwa mfano nikimfunga Yanga Zanzibar, nikimfunga Yanga Dar es Salaam, kuna shida gani?
Hakuna shida.
Basi ndio ninachoenda kukifanya, na hayo ndio makusudio yangu na matarajio yangu na dua zangu kwa Mwenyezi Mungu, nimfunge Yanga Zanzibar, nimfunge Yanga bara.
Inawezekana kwa hiyo?
Kwa nini ishindikane? Kwa nini ishindikane? Kama mmeona, manake mimi naweza nikasema mmeona mechi zote, kila mtu sikacheza mechi mbili kule Zanzibar. Mechi ya kwanza Yanga dhidi ya watoto fulu mkoko. Mechi ya pili fulu mkoko. Simba naye mmeiona. Mechi ya kwanza mimi naweza nikakutajia kikosi. Ukimpata mchezaji kwenye mechi ya kwanza, ukimpata mchezaji wa kikosi cha kwanza, mimi nakupa simu hii hapa hapa kwenye zile mechi na kukabidhi. Na ukisema simu unayo na kukabidhi hii hapa. Ufanye nauli uende. Kama unampata mchezaji wa kikosi cha kwanza kwenye mechi ya kwanza, kama unampata, hakuna eh? Mechi ya pili unampata nani?
Ya pili unampata Rushain.
Ni mmoja. Sijui umenielewa hapo? Unampata mchezaji mmoja. Sasa nenda kwa hawa wenzetu hawa. Ni fulu mkoko.
Wanajiandaa kwa niaba yako wewe.
Kujiandaa, kila mtu anajiandaa kwa namna yake. Sio kujiandaa. Angesubutu kufanya nilichokifanya mimi, saizi hayupo mashindanoni.
Na hii finali usingeiona tena huko sasa.
Hayupo mashindanoni. Niamini mimi, Yanga angesubutu kufanya nilichokifanya mimi.
Zidi yako wewe?
Zidi? Kwani mimi nimesema Azam tu? Nimesema tangu mechi ya kwanza. Si mnanielewa? Tangu mechi ya kwanza wakina Mudathiri wapo pale wanabonda. Tangu mechi ya kwanza.
Kwani kuna faida baada ya kusikia Mudathiri Yahya akafungiwa michezo mitatu kuelekea mchezo wa dabi wa tarehe 3?
Kwani dabi ya kwanza hakuwepo?
Alikuwepo.
Si alitambaa kama wenzake tu wa nyuma. Mbele walitambaa, nyuma walitambaa. Yaani Mudathiri alitambaa akahema na akatolewa, hata mpira hujaisha. Mwingine akavunjika nyonga. Mwingine mechi imempalia. Wewe unaongelea vipi wewe? Yaani uongelee kwamba eti Mudathiri? Mudathiri nani yani? Yaani wewe una balaa la Kagoma, mzee wa kesi, una balaa lingine liko juu pale, Kamara. Wewe unaniambia Mudathiri? Mwambie wamsamee yani.
Wamsamehe. Wamsamehe. Aje Meja Isamuhyo. Kama kwamba wanaona hao huyu ndio mchezaji ambaye atawapa matokeo. Mudathiri ya haya Yanga bila Mudathiri haishindi. Tutoe maoni. Kadi ile kwanza iwekwe pembeni.
TFF.
Wamsamehe kwanza Mudathiri haya aje Meja Isamuhyo. Tumpasue alafu waendelee na adhabu yao.
Mbona mnajiamini kiasi hivyo wana Simba?
Kwa nini tusijiamini? Mimi nimekutolea mfano, mechi ya kwanza ilimpalia katoka. Na sio peke yake. Baka ulimuona? Jobu mpaka sasa, mpaka msimu unaisha. Zimbwe maji yako hapa. Mimi nakwambia hivi, na mbonda Zanzibar na mbonda Meja.
Meja Jenerali Isamuhyo ni Guantanamo.
Amani pale walipoita Guantanamo. Guantanamo gani ile inakuwa nyepesi kama ile? Guantanamo inakuwa nyepesi.
Kwa hiyo mlikuwa manyapala ndani ya Guantanamo.
Sio tulikuwa, na kesho sisi ndo rasmi.
Manyapala Guantanamo.
Kwa sababu mechi ya kesho haina sare. Mechi ya kesho haina sare ndugu yangu. Yaani shida ndo iko hapo ujue. Mechi ya kesho haina sare. Sasa haya utatokaje wewe? Kwamba ile ulijibana bana man of the match
Diarra.
Hii haina. Yaani tuondoke tu.
Basi mimi nikushukuru sana wakili msomi.
Tukutane Amani kesho mapema sana.
Baada ya matokeo, baada ya ubingwa nitakufuata.
Kama sio hapa, kesho mapema mimi asubuhi. Zanzibar.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante sana.